Waziri msaidizi kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma, lakini kwa sasa na hudumu katika tawi letu la Mbeya. Tumekuja hapa SUA tukiwa na washiriki wa kutoka Medical Store Department MSD, au wengine wanajua kwa maana ya Bohari Kuu ya Dawa. Watumishi hawa wapo katika lile group la kujiandaa kustaafu. Wengi wao umri wao ni kuanzia miaka 55 na kuendelea, na almost wote wako kwa idadi yao. Kundi hili la pili wako 30. Tulikuja kundi la kwanza tulikuwa 28, kundi hili la pili tuko 30. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kujifunza. Tunajifunza nini? Tunajifunza mambo mbalimbali na miradi mbalimbali inayofanyika hapa SUA, na lengo kuu ni kuandaa watu hawa kujiandaa na kupokea ile hali ya kustaafu. Au tumeleta washiriki hawa SUA kwa sababu ndilo eneo ambalo serikali imewekeza wataalamu wake wengi wa kilimo. Kwa hiyo tukaona kabisa kama chuo SUA ndio sehemu sahihi ambapo watu hawa watapata elimu ya vitu mbalimbali, lakini kwa mazingira tu ya SUA kuna miradi mbalimbali, na kundi hili kila mtu anakuwa na matarajio yake au anakuwa na interest zake. Kwa hiyo hapa anajifunza vitu vingi. Kwa hiyo kila mtu atachagua kile ambacho pengine anahisi ndio passion yake, kwa sababu lazima ufanye jambo ambalo ni passion yako. Na kitu kingine ni kwamba hapa tumewaita ili waweze kutengeneza network na wataalamu hapa SUA, ili basi wanakoenda huko inakuwa ni rahisi kufanya mawasiliano, lakini na kupata msaada wa kitaalamu pindi wanapokwama au wanapopata changamoto zozote, kama ni kwenye kilimo, kama ni kwenye mifugo au kama ni kwenye chochote kile, watapata wataalamu ambao wako hapa ambao ni wataalamu sahihi, wakawapa hizo elimu, ili basi kuhakikisha ili kundi linaporudi kule mtaani linakuwa sio kundi ambalo liko idle. Na wakiwa idle mara nyingi hata maisha yao kidogo yanakuwa hayana muda mrefu, lakini wakienda wakafanya kazi watajihisi bado wapo kama katika utumishi wa umma na hata lifespan yao itaongezeka. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa na tunashukuru tumepata mapokezi mazuri.